Tumetenga milioni 100 kwa ajili ya kulipa wazabuni mbalimbali na wakandarasi.
Rekebisha hiyo nani, mmetenga kina nani? Tunaotenga ndio sisi mheshimiwa.
Okay, tumetenga milioni 50.
Ndio maana tumeshiriki kwenye vikao vyote vya maandalizi ya hii budget. Kwa hiyo ukiongea basi ongea tumetenga. Maana mmetenga ni mimi na nani, mwenyekiti na nani?
Labda kwa tafsiri yangu hapo, kwa sababu mmetenga afu mmetuletea sisi ndio tunajadili hapa, ndio maana nimetumia kauli hiyo.
Hapana mheshimiwa,
Ila sawa, okay, sawa, tumetenga milioni 50. Hiyo milioni 50 ni ndogo, ningeomba iongezwe ili tuweze kufikia ile mitaa mingine, tuongeze ukusanyaji mkubwa. Jambo lingine ni fedha ambayo tumetenga milioni 100 kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi na wazabuni mbalimbali ambao walitufanyia shughuli zetu. Na ukizingatia bajeti hii mmefuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba katika mwaka huu 2025 utahakikisha unainua wananchi wake kiuchumi. Sasa ile fedha, kwa sababu kuna wazabuni wengine wanadai fedha zile zaidi ya miaka 5, 10 mpaka 20. Nayo pia eneo hili ningeomba hii fedha iongezwe ili angalau wale tuwalipe, kwa sababu sijawahi kuona serikali inamkopesha, yani inamkopa mwananchi wake badala ya mwananchi ndio aikope serikali.
Ni ishu kubwa kweli. Ukikalia kile kiti cha mkurugenzi, mkurugenzi wangu huyu mpya muda wote anasema yani nafika point natamani hizi simu sasa sijui nifanyeje. Yani anaogopa hata sasa kukaa na simu, kwa sababu makandarasi wote wanapiga simu, wazabuni wetu wote wanapiga simu, wanataka kulipwa fedha zao, kama ambavyo mmoja ametushangaa hapa kwamba serikali gani hii inawakopa wananchi badala ya wananchi kukopa serikali. Kwa hiyo kwa umuhimu huo tena tulitenga ilikuwa milioni 180 katika vikao vyetu, katika kutafuta sasa ni kwa namna gani tunakava kila eneo kulingana na umuhimu, tukajikuta tumeipunguza ile na kuipeleka maeneo mbalimbali mpaka ikabakia ile kubaki shilingi milioni 100, lakini bado haitoshi kwa jinsi ambavyo watu wanatudai. Tuna maabara zilijengwa miaka 2013 14, watu wanadai fedha, wanagonga mlango kwa mkurugenzi hapo kila asubuhi, wengine wanapiga simu, wengine wanafanya hivi. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo ndio maana unaona vitu kama hivi vimepewa kipaumbele.
Hiyo mimi naomba sana muiangalie kwa jicho la huruma shule ya msingi Mwangaza. Ile eneo ni magofu magofu yaliyopitiliza. Hapa naona hakuna kilichotengwa ila imetajwa tu. Kwa hiyo mimi naomba kujua imetengewa nini shule ya msingi Mwangaza.
Na Mheshimiwa Mstahiki Meya, wewe ni shahidi. Shule ya Shanwe ina watoto 1600 na kitu, ina madarasa matano, madarasa mawili ni condemned kabisa, mabovu, yanaweza kaanguka muda wowote. Na Mheshimiwa mbunge nilimpeleka pale akaona hizi milioni 5 zingetusaidia sana kwenye eneo, lakini hazijafika. Lakini vile vile mkatenga pesa milioni 10 kwa ajili ya ukarabati ofisi ya kata. Ile ofisi sasa hivi ina miaka 10, bati lake limeanza kuchakaa, lakini watu hawajahamia. Kwa hiyo kuna pesa nyingi tumewekeza pale, lakini sasa hazisaidii chochote. Halmashauri inasema kujenga vyumba 9 vya madarasa shule ya sekondari Kazima 4, Kilimani 3, Shanwe 3, Mbugani 2. Ukirudi kwenye pesa walizotenga ni milioni 180, kwa maana kwa 9 ni milioni 20 kwa kila darasa, lakini ukiyacombine yale madarasa kwa 12, kwa maana kwamba 4 Kazima, Kilimani 3, Shanwe 3, yanakuwa ni 10. Wakaongeza mawili Mbugani. Sasa kwa sababu nimepata mashaka hapa, kuna uwezekano Shanwe haimo kwa sababu awamu ya kwanza hamkupeleka pesa. Sasa maana 9 sasa mnayatoa ya nani hapa?
Machinjio ambayo kwenye kata yangu imepangwa pesa kwa ajili ya kumalizia machinjio ile, lakini sasa hivi tumetoa pesa ile tena kidogo kwa ajili ya kupeleka sehemu nyingine. Sasa mimi nitaka nishauri, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba ile pesa iliyotengwa haiwezi kumaliza machinjio yale. Kwa hiyo mimi nitaka nishauri kwamba pesa ile, kuna sababu gani ya kuitoa ile shilingi milioni ngapi kuipeleka ile sehemu nyingine badala ya kuiachia kwenye machinjio, ili machinjio yetu tuweze kuimaliza, ili mradi tuwe tumewacha nao kabisa, alafu tuendelee na mradi mwingine.
Kupunguza fedha ya ukarabati wa machinjio Mpanda Hoteli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepunguza milioni 6 kwa ajili ya ukarabati wa Josho Kakese, na naomba tu tuamini kwamba hivi vitu.
Kwa hiyo hiki kidogo tunaomba tukubaliane, tugawane kidogo kidogo hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swala la Shanwe shule ya msingi, sikumbuki kama tunayo kwenye bajeti na nadhani hatuna Shanwe shule ya msingi.
Tumebanwa na hiyo figa ambayo ninaieleza, kwa maana ya mapendekezo, maoni na hoja zote tunazungumzia hiyo fedha ambayo kimsingi haitoshi. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mstahiki, umejaribu kutoa mwongozo kwamba tuna miaka 5 ya kuendelea kutatua matatizo ya wananchi kupitia bajeti za kila mwaka. Leo tuna hii bilioni 25, lakini mwakani mwezi kama huu tutakuwa nayo tena bilioni 25 kidogo na kuendelea huko, na mapato ya ndani tutaendelea kupata fedha hizo tunazozizungumza. Kwa hiyo hoja za wajumbe zina msingi, lakini tumebanwa hapo.
Mimi kwa uzoefu wangu, kama ninavyosema kila siku, na mwenyekiti wa chama yuko hapa, tulienda vizuri na 2025 kwa hali hii kata karibu zote tutakuwa mambo mengi yamekaa vizuri. Kwa madiwani, kwa maana ya chaguzi zijazo, ninachokiona mimi ni mahusiano tu ndio mtatakiwa mtengeneze, lakini kwa maana ya miradi ya maendeleo, ilani inatekelezwa vizuri sana na bado tuna miaka ya kuendelea kufanya vizuri.